Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Ishu ya mastaa kujichora tattoo kwenye miili yao haswa kuhusiana na mapenzi tu, labda amemchora mpenzi wake au mtu mwingine, naona kama imekuwa ikiendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tunaye mtu ambaye ndo mchoraji wa hizo tattoo, yani amemchora Dogo Janja na pia kuna baadhi ya watu wengine mastaa tu amewachora. Ngoja tuzungumze naye tusikie vitu viwili vitatu. Ni mtu fulani hivi atajitambulisha na atasema maneno yake mawili matatu kuhusiana na leo. Naye aje mwanangu?
E bwana sana mzee, inakuwaje?
Uko poa?
Niko poa sana mzee.
Kwa sababu mchora tattoo na wewe umejichora tattoo.
Ya mani, nimechora, unajua mganga jigangi mzee.
Okay.
Ya.
Umetisha sana. Wewe huwezi kujichora mwenyewe?
Hapana, ni ngumu unajua, ni art ngumu ndio maana ni expensive.
Okay.
Yeah man.
Kuna tumeona Dogo Janja wakati wewe ndo mtu ambaye umemchora Dogo Janja, si ndio?
Sure bro.
Ilikuwaje? Alikujaje kwako kukueleza nataka tattoo ya namna gani? Yani ile moment mpaka mkaanza kuchorana na ikawa vile hadi ikaweza kutrend.
Dogo Janja nahisi atakuwa ameniona Instagram sijui, kwa sababu ni mtu alinipigia simu kwamba anahitaji kuchora tattoo, tukaelewana, akaja akachora.
Okay.
Yeah.
Alipofika pale tu alikwambia mimi nataka tattoo ya namna hii au alichagua kwanza, kona ngoja nimchore tu mke wangu?
Yeah, kuna taratibu za kazi unajua eh. Kwa hiyo alipokuja tukampa taratibu za kazi, tukaelewana jinsi tunachora, tukaelekezana, tukamchora.
Okay.
Yeah.
Ilitumia muda gani?
Tattoo yake imetumia kama dakika 45 hivi tu.
Dakika 45.
Yeah man.
Cost yake ni shilingi ngapi?
Ile tattoo ni kama 150,000 hivi.
150,000. Ushakuchoraga tattoo ya zaidi ya pesa hiyo?
Yeah.
Kama shilingi ngapi hivi?
Tushachora tattoo mpaka hata ya milioni 3 hivi.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Na hiyo tattoo inakuwa ni kubwa au ni style ama inakuwaje mpaka inakuwa na fedha nyingi hivyo?
Ni bei inategemea ukubwa wa tattoo unajua eh. Kuna tattoo zaidi ya milioni 3. Ziko tattoo ni expensive kwa sababu tuna deal na ngozi unajua. Tattoo sio poa. Tattoo nzuri ni expensive unajua. Yeah.
So ukubwa wa tattoo labda ukimchora mwili mzima ndo inakuwa milioni 3 au?
Hapana, tattoo zinaanzia 50,000 kawaida. Bei ya chini sana ni 50,000. Kwa hiyo bei inakuwa inaongezeka kutegemea ukubwa au aina ya tattoo. Ushanifahamu, kuna tattoo za maandishi, picha. Yeah.
Okay. Kuna changamoto gani ushakutana nayo labda mtu kuja wa kike, wewe ni wa kiume, kutaka kuchorwa labda sehemu ya siri, jina la mpenzi wake au sehemu ambazo kidogo ni ngumu?
Yeah.
Changamoto za namna hiyo zikoje?
Zipo, lakini kuna kazi na mapenzi. Mimi nafanya kama kazi mzee. Yeah.
Okay.
Kwa sababu hapa nilipo mimi na mke na mtoto na tunaishi kupitia hii kazi. Yeah man.
So inapotokea vile mtu labda sehemu ya siri, unafanyaje yani ili kupotezea ili yani ufanye kazi yako? Sababu maana zile ni vitu ambavyo kidogo ni ngumu kwa mtu mwingine, unaweza kukuta anashawishika hata kutoka pale akataomba namba na vitu vya namna hiyo.
Yaani mentality ukishaweka kwamba hii ni kazi. Unajua ukishaweka kazi kwamba ni kazi, unafanya kazi. Yeah man.
Okay. Alishatokeaga mteja wako akakutega, yani umchore tattoo?
Ukifanya ya wapo wengi, sio mteja, wapo wateja wengi. Yeah, wameshatega wateja wengi. Najua mimi nikichati na mteja najua kwamba huyu anataka kazi kweli au vipi. Yeah.
Okay. Dogo Janja mara kwanza alisuggest umchore wapi kabla ya kwenye kwapa? Au ni hapo hapo alisema kwapani au kuna sehemu nyingine alitaka?
Dogo Janja alitaka kifuani. Unajua mimi huwa sifanyi tu kazi na mteja anaponiita kufanya kazi au ninapofanya naye kazi, namsikiliza, namshauri, ushanifahamu, tukielewana tunafanya kazi. Dogo Janja alitaka kuchora kifuani, nikamwambia huu ni mkono wa kumkumbatia mke wako, unajua mapenzi ya. Kwa hiyo akakubali, unajua ushauri wangu, akafanya kazi.
Ndio ukaamua kuchora kwenye kwapa.
Yeah, akachora kwenye mkono, inaelekea kwenye kwapa.
So sio ile amefanya ili kama hata siku ikitokea mmezinguana ifute tu na watu wasione.
Siamini kwa sababu ndio maana tunakwambia tunashauriana. Mapenzi yapo, mtu kaamua. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo inafika time yeye kaamua, akishaamua, so sidhani kama anaweza kufuta.
Okay.
Yeah. Yeah, ndio maana nikamshauri akakubali akachora hapa, unajua ushanifahamu.